Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ama vile vile kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Al-Ustadhi Sururu Salum bin Heres, imamu wa msikiti wa Shamsia Kirumba. Ndugu yangu katika imani, kuna tatizo ambalo hasa katika upande wa vijana wengi sana ambao wameingia katika utaratibu ambao si wa kisheria, na inapokuwa imetokea tatizo ndio unamuona kijana sasa ndio anakuwa katika hali ya kutafuta ni jinsi gani suluhu iweze kufanyika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika Uislamu kwamba hakuna kitu kizuri katika maisha ya mwanadamu mtu akawa ameoa kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, nikahi, ndoa. Na Mtume akasema yeyote ambaye mwenye kuoa ama kuolewa atakuwa amekamilisha nusu nzima ya dini. Kinachofuata kingine mambo ya swala, zaka, hija, nenye kujazilizia katika maeneo hayo. Lakini tunaona katika jamii nyingi sana, hasa upande wa vijana ambao unakuta wanakutana na binti na kisha wanachukuana, wanakwenda kuishi katika maisha hayo bila kuwa na ndoa. Hii ni hatari kubwa sana. Ni kwa nini? Lazima kijana aelewe kwamba mbegu ambayo anakwenda kuiweka sehemu ni mbegu ambayo inatakiwa iwe ni salama na ni mbegu ambayo itakuja kumletea matunda katika maisha yake. Katika Uislamu, wewe utakapokuwa haukufunga ndoa kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, yule mtoto ambaye utakayekuwa umempata katika maisha hayo anakuwa si mtoto wako, ni mtoto wa mama katika upande wa dini ya Kiislamu. Lakini hakuna kitu kibaya katika maisha hayo ambayo kijana wa Kiislamu na binti wanakutana hali ya kuwa wanaishi bila ndoa, miaka 4 5, lakini inapokuwa imetokea tatizo sasa, mathalan mfano mmoja akafariki ama katokea tu mizozo katika hapo, inakuwa ni mtihani sana. Kwa nini? Kijana atatafuta ni jinsi gani ya kuweza kutatua tatizo lake hilo, na unakuta baadhi ya wazee wengine ama familia nyingine, kwa sababu wanamuona binti yao kwamba ameishi na yule kijana, inawezekana amepata mali, inawezekana hivi, kwa hiyo na wenyewe watataka wapate sababu ya kuweza kupata mali ambayo katika mgawanyo katika kama hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba migogoro inakuwa ni mingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kijana kama kijana wa Kiislamu anakuwa hafati utaratibu na sheria ya dini ya Kiislamu, mpaka inafikia hatua fulani sasa unapigwa bei ya mahali, unapigwa faini na hivi, na mpaka wengine wanazuia maiti kwamba isitoke mpaka walipiwe kiasi kadhaa. Ni jambo ambalo unakuja kuletea matatizo ya mwenye binafsi. Lakini ukafanya utaratibu kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukatuma barua, ukawatuma wazazi, wakakaa, wakakubaliana mahali na ndoa ikafungwa. Na ni jambo simple sana, jambo simple sana. Kama wewe utakuwa umeamua wewe kwamba bana uishi na binti katika utaratibu wa sheria dini ya Kiislamu, katika jambo hilo kwako wewe utakuwa ni kijana ambaye umekwenda kwa wakati, na utakuwa ni kijana ambaye mwenye kumfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nawasihi vijana wa Kiislamu kwamba wanapokuwa wanahitaji sasa kuanza maisha ya ndoa, ni maisha magumu, maisha mazuri, maisha ya tabu, maisha ya raha, lakini wafate utaratibu ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba peleka posa, na baadaye sasa mahali, na baadaye sasa ndoa ikafungwa, na baada ya ndoa kufungwa utastarehe katika maisha yako, utaenjoy, na hata watoto ambao utakokuwa umezaa wewe basi wataingia katika upande wa mirathi endapo kama utakuwa umefariki. Lakini sasa kama wewe utakwenda hivi na hivi, utajikuta unatumia nguvu zako kubwa. Kwanza utamlisha huyo mwanamke, utamlisha mwanamke huyo, utamvisha huyo mwanamke, na hali ya kuwa sio mke wako, ni hawara yako. Angalia unavyotumia nguvu zako. Lakini na yale manii ambayo unayatoa wewe katika zile mbegu zile ambazo zinapatikanika, unazipeleka sehemu ambazo si salama, sehemu ambazo hazifai.
Kwani hakuna kizazi kizuri katika maisha ya mwanadamu kama kizazi cha kijana ambaye anaweka mbegu yake sehemu salama, sehemu ambayo atapata mtoto kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, mtoto ambaye atakwenda kumrithi, mtoto ambaye atamjua huyu ni baba, mtoto ambaye atajua kwamba hai familia hii ni koo. Kwa hiyo haya ni miongoni katika mambo ambayo tumeona tuyazungumze leo, hasa katika upande wa vijana. Na hata mabinti na wenyewe wasikubali, binti asikubali kwamba aishi na kijana bila kuwa na ndoa. Na wasihi sana ile haraka haraka mihemuko ile kwamba nimepata na mwenzangu nataka ni, na wazazi wengine wanashabikia mambo kama haya. Inafikia hatua mzazi anashabikia, anasema binti yangu bana ameshakuwa bana, akishapata mwenzake wacha wakae hivyo hivyo. Inafikia vijana kati ya binti na kijana wanaishi miaka 2 miaka 3, wazazi hawastuki. Binti yako anatoka nyumbani anaishi ndani ya miezi 6, hustuki. Ndugu yangu katika imani, wewe ni mzazi, utaulizwa ulichokichunga wewe katika maisha yako. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema al-rijal qawwamuna 'ala nisai, wanaume ni wasimamizi katika familia. Kwa hiyo wewe mwanamume wa familia ambaye ni baba, utaulizwa ni jinsi gani ulimchunga mtoto wako na mpaka ikafikia hatua fulani akaenda akaolewa ama akaishi katika maisha ambayo sio katika utaratibu ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Kwa hiyo nawasihi mabinti wawe katika hali ya misimamo, kwamba wasidanganyike, wasiwe na mihemuko ya kutaka kwenda kuishi na vijana bila kuwa na ndoa. Ni hatari kubwa sana. Fikiria hata ibada zako wewe unazozifanya ikiwa kijana. Ni sawa sawa unatwanga maji kwenye kinu. Ni sawa sawa unazini wewe. Unazini. Sasa kuna kitu kibaya katika maisha kama mtu kuzini. Kuishi katika maisha kama haya ni maisha hatari sana. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu katika imani, vijana, mabinti, wawe katika utaratibu ambao wa kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wazazi na wenyewe wakemee jambo hili, kwani wazazi wengi huwa wanafurahi katika mambo ambayo hayafai. Yeye akiletewa fedha tu, akiletewa fedha na kijana, basi yeye anafurahi. Hata kina mama wenyewe akiletewa fedha na watoto wake wa kike, basi wanafurahi, wanaona waishi tu katika maisha kama hayo. Lakini uelewe, tunapokwenda baada ya uhai huu tutakufa. Tunapokuwa tumekufa basi tutafufuliwa, na katika hali ya kufufuliwa basi tutalipwa yale ambayo tuliyofanya katika maisha yetu ya dunia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja walikuwa wema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie vijana wetu pamoja na binti zetu waishi katika maisha na utaratibu ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.